Nataka kufanikiwa. Tumekuja kuambia, and that is the goal of the production. That's the goal of our show. The Big School Show is to inspire you so that you can understand who you are. Eh? Ndio maana jamaa mmoja anasema unapaswa kujua kabisa kwamba, kabla sijasema nataka kusema nini, lakini ujue kabisa mafanikio yako yanakutegemea wewe mwenyewe. Walimu hawa wanakusaidia, hawa wizara inakusaidia, wazazi wanakusaidia. Everything is in your hands. And if you are not preparing to pass, you are preparing to fail automatically. Kwa kama wewe unapenda sana kulala, mimi nimeenda shule ambazo waliniambia, "Bwana Sikayinda, sisi hatutaki kupata B, hatutaki C, hatutaki D, sisi tunataka 1." Na kuja kuambia leo, shoot for the moon. If you miss the moon, you land among the stars. And the moon is 100. Kila mmoja wenu lazima alenge mwezi. Mwezi wako wewe ni 100. Ukikosa 100 utaanguka kwenye 90, utaanguka kwenye 85. Usikubali kuanguka kupita kiasi. Eh? Kwa hiyo mjitambue, mnaweza kufanikiwa mkiamua, lakini kuamua maana yake ni kujiwajibisha, ni kujitoa, ni kuwa na nidhamu. Na nidhamu, mtu mmoja anaielezea nidhamu kwamba ni kufanya lile ambalo unalazimika kulifanya, hata kama husikii kulifanya, lakini unalifanya hata hivyo. Sometimes unataka kuamka saa 11, hupendi kuamka saa 11, lakini unalazimika kuamka, lakini unaamka hata hivyo. Kwa sababu gani? Unajua unataka kuwa a great person. Thank you. Kwa hiyo Big School imekuja kukwambia kama utakuwa umeshindwa, ukifika form 4 umeshindwa mwenyewe, ulikuwa na uwezo wa kufanikiwa. Kwa hiyo kila mtu akae chini angalie madhaifu alionayo, ana quality zipi za kuwa shuleni. Wewe una quality za kuja kwenye gorofa ile, una quality za kuja kwenye shule kubwa kama hii, au hauna? Umebebwa tu kwa sababu baba ana fedha. Tunataka watu ambao hata kama baba anampa 500 anasema mwanangu, lakini hata kama napewa 500 kwenye mtihani tutaonana. Kwenye mtihani mwanangu nitashinda na njaa, lakini kwenye mtihani tutakutana. Anapata A, anaondoka. Kwa hiyo ni jua kila mmoja kuwa na njaa na tamaa kubwa ya mafanikio. Sasa okay, nataka kumaliza. Kuna kitu nasema take away. Take away number one, hard work. There is no substitution of hard work. Yaani ukifanya kazi kwa bidii huwa inatengeneza muujiza, alafu watu wanasema wewe una kipaji. Take away.